Oscar Masai hajajua mwanzie nane. Kuna muda mpirani mkitingwa, mnaweza mkawa unaona kama mpo pungufu hivyo, najiona we beki unatakiwa kuwa striker, kuwa kiungo we peke yako. Nasri Kombo, mpira moja mrefu huku, anakwenda kule Jimison Mwanuke, Mwanuke anaingiza mpira moja mrefu huku, Ilanfya! Kuna sababu nyingi za wewe kunielewa kwenye hii shughuli. Charles Ilanfya yeye na Djigui Diarra, ugomvi wao hakuna wa kuumaliza, ni wao kwa wao mpaka mmoja pengine atakapokuja kuondoka kwenye ligi ndio ugomvi wao utaisha. Djigui Diarra muda mwingi alikuwa akimkoshea hapa, mara hii kakoshewa yeye. Kichwa kamshange kile, cross nzuri sana ambayo inapigwa hapa na Jimison Steven Mwanuke anakwenda kutumbukiza ndani ya kamba. Kunguru kumnyaa mtu sio kipimo cha shabaha, lakini hapa imelengwa na imekuwa target, chuma ndani ya kamba. Yanga Afrika hawaamini kama wanachokiona ni sahihi ama vipi. Timu iliyoshinda michezo mitano inataka kuwaduaza hapa. Mtibwa anataka kufa na mtu anataka kushuka na mtu. Atula Salum Abubakar Salum Shua Boy anakwenda kule kwa uzuri kabisa, anaingiza mpira Musonda! Acha nikwambie kilichotokea hapa. Mpira ule ambao Mtibwa Sugar walihisi kwamba kuna mtu kaotea, anakwenda kucheza vizuri sana Kennedy Musonda kwa mguu wake wa kushoto na kuukwamisha ndani ya kamba. Yanga Afrika wanatoka kusikojulikana, wanaanza kuwapa Mtibwa maisha waliozoea msimu huu. Hii ni sehemu ya maisha ya kawaida kabisa kwa Mtibwa Sugar msimu huu. Swala la wao kufungwa ni maisha ya kawaida sana kama ilivyo maisha mengine. Wao hawana kitu kingine cha utetezi hapa. Wananchi wenye hasira kali wameanza kuberega mashamba ya watu ya miwa. Wananchi wenye hasira kali wanaberega mashamba ya miwa hapa. Sukari imelambwa kidogo kiduchu, itakuwaje mpaka mwisho? Mtibwa Sugar wameanza kuelekea Kibra wenyewe. Yanga ni kama wametiwa pilipili, anakwenda kule kwa uzuri kabisa, cheza mpira ule Kibabage, Kibabage anakwenda kule, Kibabage anakwenda kule kwa uzuri kabisa, anachukua mpira kule Kennedy Musonda kwa Mudathiri, anapenyeza pasi Kibabage! Mtibwa Sugar wanachanganya desa hapa, huwezi kuamini unachokisikia, hata hawajakaa vizuri. Mtibwa Sugar hawawezi kushikilia bomba kabisa. Chuma cha pili Yanga Afrika wanapata hapa. Nasri Kombo na usindikiza mpira ule ndani ya kamba. Nickson Kibabage ni kama alikuwa ametega mtego ule, akaingiza mpira chini chini hapa. Nasri Kombo kausindikiza mpira ndani ya kamba. Hamna hamna, Mtibwa wanataka kufungwa nyingi hapa. Yaani wameanza kufungwa kwenye nyakati ambazo hata huwezi kutarajia. Ilionekana kama movement ya kawaida. Kibabage aliuacha tu mpira ule akausogeza kidogo, akasema mwenye kujitusu na ajitusu. Ase Mtibwa amepiga busu mzinga wa nyuki na hawakuondoka kwa haraka kwenye ile eneo. Mzinga umefunuka baba, nyuki wametoka. 2-1 kwenda kuicheza kona ile Aziz Ki. Aziz Ki, dakika 35, 10 salia kuhitimisha zile 90. Ananyanyua mpira moja mrefu huku Mudathiri, Mudathiri anapenyeza pasi ile, Mwamnyeto, Mwamnyeto Wakadala! Mtibwa Sugar walikuwa wameficha moto wao wakigai kwa kipande cha godoro. Haijawezekana kabisa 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 kuzuia, hakuna nafasi ya wao kufanya kile walichokusudia kifanya. Yanga Afrika wanaendelea kujifanya wao hawazuiliki na hawashikiki. Kilichofanyika kwenye mpira huu, Clement Mzize analifuma zage lile ambalo limeachwa hapa. Mwamnyeto aligeuka Prime Messi, amemfinya Toba Leonard, akaenda kaachia mpira wa chini chini. Clement Mzize na ukuta umesuswa kwenye eneo la mwisho. Mtibwa Sugar wanachokipitia hapa ni kama mtu ambaye mnafanya mazoezi ya kupigana, unajifanya umezimia, yeye anaendelea kupiga tu. Yanga wanawashughulikia Mtibwa licha ya kujifanya wamezimia, wafanye nini tena? 3-1.